Moja kati ya tweet ya kwake MDUDE NYAGALI kuhusiana na kile ambacho amekuwa akizungumza kila wakati hususan kwenye upande wa RPC na MRCO kuhusiana na namna ambavyo wamekuwa wakiweza kuhakikisha basi wanaweza kuwadhibiti ipasavyo wale watu ambao wamekuwa wakizungumzia zaidi serikali ama kukosoa zaidi. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ameandika hivi, sema wakati wa utawala wa JPM genge la utekaji lilikuwa moja tu, lilisimamiwa na Albert Bashite na Nyaulingo. Genge hilo lilihusisha watu wa idara ya usalama wanaotoka kanda ya Ziwa na wanajeshi wasiozidi watatu, na alijua kwa sababu genge hili liliniteka mimi. Wakati wa utawala wa Samia Suluhu Hassan kuna magenge matatu ya utekaji. Genge la kwanza, vikosi vya Task Force, hivi viko chini ya utaratibu wa ma-RPC na ma-RCO. Moja ya wahanga katika kikosi hiki ni Soka Sativa Kipanya, katibu wa Bavicha Mwanza na kadhalika. La pili ni Task Force ya idara ya usalama. Kikosi hiki kipo chini ya uratibu wa mkurugenzi wa usalama na Mapete. Wahanga katika kikosi hiki ni Mzee Ali Kibao, Maria na wengineo. Kikosi vya Green Guard kwenye wilaya na mikoa viko hivi. Kikosi cha chini ya utaratibu wa baadhi ya viongozi wa chama tawala kama ufadhili wa bunge au mawaziri wanaotokea wilaya au mkoa husika. Moja ya matukio yao ni lile la kuwaua kwa wagombea wa Chadema uchaguzi wa serikali za mitaa pale Tunduma. Ndio maana ili tuweze kukomesha hali hii lazima kwanza tuiondoe serikali iliyopo madarakani, halafu makundi ya magenge yote manne tuyafikishe mahakamani haraka. Hata kama watatoroka nje ya nchi tutawarudisha tu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza MDUDE NYAGALI kuhusiana na kile ambacho yeye anafikiri kwamba kipo hususan kwenye upande wa namna ambavyo watu wamekuwa wakitekwa. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu anasema Bongo ndo nchi ambayo mtu anajua taarifa za uhalifu na kuzichapisha bila kuwa na ushahidi wowote. Kwa sababu ya uhuru uliopitiliza hakuna anayefikishwa mahakamani. Mwingine anasema kuiondoa serikali ni sawa sawa, inakuwaje? Mwingine anasema Mungu ni mwema, umemsahau Mafwele. Lakini mtu mwingine anasema hiyo task force ya idara ya usalama, kikosi hiki kipo chini ya uratibu wa mkurugenzi wa usalama na Mapete. Wahanga katika kikosi hiki ni Mzee Ali, Maria na wengineo. Kwenye kutekwa shangazi Maria kuna uhusiano wa kutekwa na Dr. Freeman Mbowe. Haya, mwingine anasema kwamba watekaji mmesikia, mmeelewa, mnajulikana kwa makundi yenu. Badiliko lolote la utawala nchi hii, uwe wa kiraia au wa kijeshi, nyinyi mtakuwa wahanga wa kwanza kuweza kushtakiwa. Lakini mtu mwingine anasema kwamba atakayekutwa kaua kwa kuwatesa kisiasa lazima auawe na yeye. Lakini mtu mwingine anasema mkuu, ni idea kubwa, mi naamini lazima tudondoshe hii serikali. Mi nitakuja kuanza na hiki ambacho kimeonekana pia watu wengi wamekuwa wakikililia sana. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho MDUDE NYAGALI alikuwa ameweza kukiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, namna ambavyo anafahamu haya makundi ya utekaji ambayo yamekuwa yakiteka watu lakini pia kupoteza watu.